Thank you for giving me your time. Sikutegemea. Haikuwa rahisi kama vile wewe ambavyo umedhani, umenipa nafasi kiurahisi urahisi. Mimi najisikia nimepata nafasi kubwa sana tena kwa ugumu. Lakini nashukuru sana kwa kufika hapa na kunipa muda wako.
Hamna shida, karibu.
Asante. Nafikiri utakuwa una mengi zaidi kabla ya mimi kukuuliza mengi zaidi, si ndio?
Ndio.
Sawa, naheshimu mahusiano yako, ila muda wangu uheshimu kama mimi ambavyo naheshimu mahusiano yako. Kwa hiyo nakupa nafasi uniulize chochote kile, pengine labda una wasiwasi.
No, sina wasiwasi na wewe. Kwa nini niwe na wasiwasi na wewe mpaka tumefika hapa? Why niwe na wasiwasi?
Mimi nataka uwe huru zaidi, 'cause I'm single. Okay. Kama hauna chochote cha kuniuliza, mimi nina mengi sana, pamoja na mchezo ambao nimekuandalia. Nafikiri utaenjoy. Umeona hizi? It's like truth or dare. Lakini ni nzuri zaidi kwa sababu hata mimi mwenyewe mtundu kwenye maswali ya uchokozi. Upo tayari?
Niko tayari.
Kweli? Okay. Naomba swali ambalo nataka wewe uniulize nikuonyeshe. Niulize swali.
Kwenye mahusiano yako mara mwisho ilikuwaje yani?
Yaani nilipokuwa na mahusiano mara ya mwisho,
Yeah.
sina bahati kwenye upendo, nilifumania mpenzi wangu nikaamua kuachana naye. Short story. Asante. Naomba nikuulize mimi. Okay. Sije ukasema nimeangalia. Unamkumbuka mwanaume aliyekutoa usichana wako?
No.
Na kwa nini umkumbuki?
Sioni umuhimu wa kumkumbuka. Why nimkumbuke?
Kwa hiyo walikuwa wengi.
Ah, no. Kwa nini iwe wengi?
Na kwa nini usiwakumbuke kama sio wengi?
Namkumbuka pia, tuishie hapo tu, haina haja.
Nilipenda tu kufahamu unamkumbuka ama la, lakini kama umkumbuki hamna shida, na kama unamkumbuka hutaki kuniambia sio mbaya, maana wanawake wachache sana wenye umri mdogo kama wewe alafu wakasahau mtu ambaye alitoa usichana wake.
Ni kitu gani una wish mwanamke wako awe nacho?
Kama utakuwa sio wewe, basi awe kama wewe.
Why awe kama mimi?
Kila ulicho nacho ndo nastahili mwanamke awe nacho,
Kama kipi?
kuanzia uzuri, kauli zako na unavyoniangalia, kwa sababu sifa ya mwanamke bora ni haiba, na wewe una haiba ya kike. Yaani wewe sawa sawa na wanawake 10. Nikwambia ukweli, mpaka mtoto wa kiume nipo hapa natoka jasho.
Uwepo wako umenishtua sana, ingawa ni furaha, maana siwezi hata kuielezea. Sawa. Ni hatua gani utachukua ukimuona huyo mpenzi wako uliye naye ana mtu mwingine?
Kumwacha siwezi.
Utachukua hatua gani?
Nitamkanya tu.
Utamkanya? Upo serious?
Maana hata niseme namwacha. Nitakapoenda kwani napo hatonichete.
Ukimwacha sio wako tena, utakuwa huumii. Lakini akiwa wako ukimkanya, akifanya tena, si utaumia zaidi?
Na akiniomba msamaha nitamkubalia.
Akikuomba msamaha utamkubalia. Lakini akija akikuona wewe akukubalie. Okay.
Itakuwa basi.
Nikupandikize swali kabla ya kukupa kadi. Mfano mimi nikiwa mpenzi wako, alafu ukanikuta na mtu mwingine.
Mimi ninachoamini unanipenda. Kwa hiyo hayo mengine hayanihusu.
Kumbe unajua kama nakupenda. Okay. Happy to hear that.
Ulishawahi kuwa meneja wanawake wawili kwa wakati mmoja?
Actually sikuwahi, ingawa nilijaribu lakini nikatafakari sana kabla ya kuendelea nayo hiyo hali, kwa sababu mi sipendi kuwa moga. Nataka niwe na confidence kwa sababu kuishi kigentleman ni bora kuliko kuwa chini ya mwanamke. Nitakuwa moga, nitakuwa na hide simu, sitaki kukupa, nitakuwa sipo huru na sitaki kushusha hadhi yangu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo sikuweza. Tumeridhika na jibu?
Nimeridhika japo siwezi nikaamini sana.
Kwa nini?
Nasikiaga wanaume kuwaga hamridhiki, kwa hiyo sina hakika.
Wewe unaamini kama turidhiki?
Naamini.
Kwa nini mimi niseme wewe upo sawa na wanawake 10 alafu nisirizike?
Naweza nikasema ni hulka yenu
Basi mimi okay, basi mimi nimejitoa kwenye wanaume nikiwa na wewe, mimi nitakuwa mwanamke mwenzio.
wanaume.
Lakini nikiwa na wewe tu.
Mtanihakikishia.
Sitofuata tabia za wanaume kwa sababu si umesema wanaume wote hawariziki, kwa hiyo mimi nitarizika kwako. Kwa hiyo nitakuwa nimejitoa kule.
Okay. Sawa.
Nipe nafasi ndo utaona. Toto rangi ya chungwa. Okay. Unajisikiaje ikiwa mwanaume wako hatokuambia kazi anayoifanya?
Sitajisikia vibaya. Kama ameamua kunificha, sipaswi kujua, kwa siwezi yaani ni force kujua kitu ambacho nimefichwa.
Kwa hiyo upo tayari kutawaliwa?
Kutawaliwa kivipi?
Of course, kwa sababu hicho ni kama kiburi, mtu ambaye hataki umjue. Ni Mungu peke yake ndo anaweza fanya hivyo, kwamba hataki kujulikana.
Huwezi, mi naona huwezi ukaforce mambo. Yaani kikubwa mahitaji yako anatimiza, kwa hiyo sioni haja ya kujua kazi anayoifanya. Utajua mwenyewe.
Mna mambo nyie, unanitisha,
Usiogope.
unanipa moyo. We, hii siku ya leo kubwa sana.
Na unahisi ukiwa na mimi itakuwa mwema kwako, yani ni utakuwa na future na mimi?
Sio wewe tu. Sikuwahi kuwa na mwanamke ambaye sikuwahi kuwa na future naye. Kile mwanamke ambaye nitakuwa naye, basi lazima nitakuwa nimejenga future. Sikuwahi kuwa na mwanamke kwa kupass the time. Na future iko, kuna future za aina nyingi. Kuna watu wana future tu kwamba nitembee naye, niwe nazunguka naye, lakini nioe mtu mwingine. Yeah. Lakini mimi nina future kwako wewe, lakini sijui nisemeje, lakini ukitaka kila siku nikusujudie, nitakusujudia.
Sio maneno tu hayo.
Kwa nini sasa niongee yote?
Hamna, si unajua ndo kwanza yani uko kwenye process, so unaweza kuongea kitu ambacho alafu baadaye usitekeleze. Unaweza kuongea sasa hivi maneno mazuri, alafu baadaye ikawa tofauti.
Haitokuwa, lakini sishangai kuona wewe una hofu kwa sababu binadamu anaogopa kufikia uwezo wake mkubwa siku zote. Na ndio maana ukiwa over meditating, ukiwa unafanya meditation, unaogopa kwa sababu uwezo wako wa akili unakwenda juu, unaacha mbio mbio. Na ndio maana mataira wanapiga makelele kwa sababu uwezo wao wa akili upo juu. Kwa hiyo pengine na wewe unaogopa mapenzi yakaja yakawa juu sana, sijui. Ila as long as kwamba wewe tayari mapenzi unayo, na mimi nafurahia hicho kitu, na kwamba pia unaelewa na kupenda, kwa hiyo sio mbaya. Hili swali gumu sana. Hili swali gumu sana,
Sawa.
lakini jepesi sana.
Sawa, uliza.
Okay, licha ya maongezi yote ambayo upo nayo kwa mwanaume wako wakati wa kula, maybe dinner, lunch or breakfast, unapenda pillow talk, yani kuongea na mpenzi wako baada ya kufanya sex,
Yaani kuongea
wakati umelala kwenye kifua cha mpenzi wako, unapendelea ile hali au unakuwa unahisi kama mnadanganyana sana?
ni nzuri pia, napenda.
Na unakuwa na maneno mengi au machache?
Sifa nyingi.
Sifa unamsifia.
Ni vizuri zaidi, yani akajua kazi anayofanya.
Wewe huogopi kunitia wivu, ila natumai hiyo hali itakuwa kwangu hivi karibuni.
Kwenye, yani ulishawahi kumpenda mwanamke kwa ajili ya Mungu?
Kwa ajili?
Sasa hili neno sijui kama itakuwa sawa, ngono.
Kwa nini sio sawa?
Mpenda kwa shule kwa njia
Nishawahi kumpenda mwanamke kwa ajili ya
ngono.
ngono tu, yani
Yani umemwona mwanamke kwa mara ya kwanza, yani ukajaribu kuimagine, yani ukatamani.
hapana, kwa sababu kwangu mimi tendo ni nafasi ya kujitetea na kulinda mapenzi yangu endapo nitaona kuna udhaifu. Kwa hiyo mtu ambaye ndo kwanza namuona siwezi nikamtamani, kwa sababu Alicho nacho yeye ndo alicho nacho wengine, kwa hiyo nitatamani wangapi wakati wanafanana wengi wao, pengine labda sehemu au labda ikiwa tuko peke yetu. Ila swali kidogo ni tata, lakini kwangu mimi haiwezekani kwa sababu tendo ni nafasi ya kujitetea. Naomba nikuulize swali ambalo litakuwa la mwisho, ingawa nitaendelea kukuuliza. Unaniruhusu nichukue kadi tena nikuulize swali?
Nakuruhusu.
Kweli? Mbona sauti imetoka na upepo?
No.
Unanishtua. DJ. Oh. Kitu gani cha aibu kiliwahi kukutokea wakati unafanya mapenzi?
Hamna.
Hakuna kitu cha aibu kiliwahi kukutokea wakati unafanya mapenzi? Sio kwa kuambiwa ukajishtukizia wewe kwamba huyu hatosikia hichi kitu, hataona, ataniulizaje, lakini ukakuta pengine hajakuuliza, lakini wewe mwenyewe ukajua sahihi ni aibu.
Sidhani kama ilitokea. Jana sikumbuki.
Okay, una siku nyingi hujafanya mapenzi na mpenzi wako.
Hey, sure. Maswali gani ya vipi?
Okay, pamoja na ukaribu ambao natamani kuwa na wewe, mimi nina vitu vingi ambavyo nafanya hususan kwa ajili ya mwanamke ambaye nitakuwa naye, yani future wife wangu. Kumtoa mikononi mwanamke mrembo kama wewe kwa mwanaume sio jambo rahisi kama unavyofikiria. Na mimi sina shaka kwa maana sitoshindwa, kwa sababu kama dokta mimi ni dokta, unachohitaji utapata, na alicho nacho yeye pengine mimi ninacho zaidi, na kama alicho nacho yeye mimi sina, basi ile jambo haliwezekani. Okay, labda nikuulize maswali yangu sita muhimu sana. Kama utayajibu ipasavyo nitafurahi.
Sawa.
Napenda kufahamu zodiac sign yako. Yaani wewe umezaliwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi?
Tarehe 23 mwezi wa 6.
Okay. Kwa hiyo wewe ni kaa, si ndio? Unapenda maji.
I don't understand. Sijawahi kujua. Sijawahi yani.
Basi mimi nishafahamu vingi juu yako. Anyway, unapenda kusoma novel, yaani vitabu vya simulizi na hadithi, spoken word?
Hapana.
Pendi. Okay. Ni movie gani uliwahi kuangalia nzuri ambayo mpaka leo huisahau?
Jana ambayo niliwahi kuipenda ni
Yeah.
Black and Beauty.
Inahusu nini?
Mapenzi, yani
Unapenda drama tu. Okay, basi nimekuandalia movie ndani. Utaingia Netflix, utaangalia movie unayopenda pamoja na movie yangu ambayo nitakuactia hapo. Okay. Nimebakiza maswali matatu. Mtu gani kwenye familia yenu ambaye unampenda sana?
Kumtoa baba na mama au?
No, pakiwemo au unapenda baba na mama tu
Ni mamangu.
peke yake?
So umeniambia nini, mtu gani ambaye nampenda kuliko wote hao?
Yeah.
Mamangu.
Tu
Ah, watafuatia na ndugu.
mtoto wako
Hey, kwani hapa tunaweza hadi watoto? Nilikwambia sina mtoto.
hauna
Nampenda. Nampenda.
naye unampenda, basi huyo kashakuwa mwanangu.
Asante.
Okay. Nimebakiza maswali mawili.
Ni hali gani ngumu uliwahi kupitia labda kwenye maisha yako? Au kitu gani muhimu uliwahi kupoteza kwenye maisha yako?
Mpaka sasa sijai kupoteza.
Hujawahi kupoteza kitu muhimu. Kwa hiyo movie bado linaanza. Yaani kama wewe ndo starring hujawanogesha bado watazamaji. Okay. Elimu gani kubwa duniani unayoifahamu wewe? Hilo ndo swali langu la mwisho.
Dini.
Elimu ya kidini. Umehitimu masafu au dini gani?
Nimehitimu.
Okay. Sura gani ambayo inaelezea utukufu wa Mungu kuliko sura zote?
Wana maswali gani sasa? Usiniche.
No.
Vipi? Watu uzeni bwana.
Basi nilikuwa nataka kuona tu tabasamu lako basi, lakini nilikuwa nishamaliza maswali yangu. Si nilikuwa mbele nimebakia moja. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuona tabasamu lako. Mashallah, unavutia. Mzuri sana. Yaani natamani nikubebe muda wote, tembee na wewe kama mkoba.
Tulia.
Naomba basi mimi niingie ndani nikusubiri. Ila kitu kimoja tu nataka nikuulize.
Kitu gani tena jamani?
Katika mwili wako ni viungo gani vitatu ambavyo unavipenda kuliko vyote?
Macho yangu vitatu.
Macho.
Sura.
Hapana. Sura sio kiungo.
Hivyo ni vya kutafakari jamani yo.
Hapana. Kipo kiungo kimoja chengine kinachofuata baada ya macho hujakitaja. Kipo.
Kama sijui kutafakari eti.
Kinanata, kinatoa majimaji.
Sijui, sijui.
Sio mdomo wako.
Na okay. Hiyo una maneno wewe.
Basi sawa. Hicho ni cha pili.
Acha basi.
Cha tatu mimi nakisubiri. Sawa. Nipo ndani eh?